Jambo la kwanza la kuweza kushughulikia migogoro, kupambana na migogoro dhidi ya uongozi, dhidi ya kanisa na dhidi ya watu wengine. Moja, tambua Kristo na msalaba wawe ndio chanzo cha hekima na kusimama kwako. Yaani nimesema hivi, tambua kwamba Kristo ama msalaba wa Kristo awe ndio hekima yako ya kusimama. Wewe usiwatazame watu kwamba unajua mimi asipokuwepo mchungaji wewe kanisani uchi. Kwa hiyo unajua huyu mshirika anasimama kwa sababu mchungaji yupo. Asipokuwepo mchungaji hakuna mshirika. Hawezi kujisimamia, hawezi kuendelea. Wakorintho hawa, kwa nini Paulo, kwa nini tunasema hivi kwamba ujue chanzo cha hekima yako, chanzo cha kusimama kwako? Ninapozungumzia swala la hekima, fahamu kwamba hekima ni nini? Nimepata tafsiri chache tu ambazo pengine ungeweza kujua wewe zaidi, lakini hekima ni kutambua kipi ni sahihi. Ndio maana hekima, kipi ni sahihi, kinastahiki, yani kipi ni sahihi mkato, kinastahiki mkato na chenye kudumu. Ndio hekima, kwamba kujua kwamba kipi ni sahihi, kinastahiki. Nikisema kinastahiki, sijui kama Kiswahili wengine wananielewa. Yaani kinachopaswa kutendewa stahili yake ndio stahiki, alafu chenye kudumu. Hiyo ni hekima. Hekima ni kutambua kipi ni sahihi, kinastahiki na chenye kudumu. Lakini pia ufahamu wazi kwamba hekima ambayo Paulo anaizungumzia hapo ilikuwa ni hekima yenye kudumu, ilikuwa ni hekima yenye kustahiki, ilikuwa ni hekima iliyo sahihi. Kristo ndio hekima sahihi kwa Wakorintho. Kristo msalaba ndio hekima yenye kudumu kwa Wakorintho, na ndio maana anaitofautisha hekima ya msalaba. Anasema msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Anawatazamisha kwamba kwa mtu ambaye anataka kupotea au dharau msalaba, sababu msalaba ndio hekima ambayo Mungu ameidhihirisha kama jawabu la migogoro na matatizo ya mwanadamu na katika uumbaji. Msalaba. Kristo Yesu yeye amefanyika kwetu kuwa hekima. Paulo anawaambia Korintho wa kwanza sura hiyo ya kwanza mstari wa 30. Angalia.